Kumegawana. Mi nilikuwa nafanya finances, kila kitu.
Yes. Mm.
Ibra anafanya side ya kuoda magari na kuclear Mombasa, ni alikuwa na handle hiyo.
Yeah.
Then Kairo alikuwa na handle side ya mandege na garage.
Mm.
Bro, then nilienda garage.
Mm.
Hapo ndo nilijua shit yenye imekuwa ikiendelea, man.
Mm.
Nilipata jamaa alikuwa anapea beshte zake slot kwa garage.
Mm.
Jo, kitambo ilikuwanga gari hazikuwa zinaenda garage na number plate.
Slot. Mm.
Zilikuwa zinaenda na KD, si ndio?
Mm. Mm.
Ama zinaenda hata bila namba.
Yes.
So nikiwa hapo, huyo mwenye garage akaniita kando akaniambia, "Niaje Clement, inafahamu control hizi stories zenyu za garage. Nimekujua tu saa hizi."
Mm.
Hakuwa ananijua. First time I met a guy, akaniambia, "Mnafahamu control hizi stories zenyu za garage."
Mm.
Nimeuliza kwa nini?
Mm.
Akaniambia, "Kuja nikuoneshe hesabu." Bro, I think kwa ofisi nilikuwa naona hesabu, but magnitude ya hiyo hesabu ilisink nikiwa hapo kwa garage.
Mm. Mm.
Then akaniambia, "Mi nitakuuliza tu swali moja, hii gari iko hapa ni ya nani?" Nikapata some van
Mm.
yenye hatukuwa tunauza used cars, but kuna van ilikuwa hapo ilikuwa inachenjiwa sijui gearbox na engine, na imewekwa kwa
Mm. Mm. On your tab. Mm.
tab ya Imports by Kairo, right?
Yeah.
So nikauliza, "Gari ni ya nani?"
Na hiyo gari si nyi mko meimport at any point?
Z azi ni gari mzee, van, mini van ya Toyota, sijui Ipsum ama sijui ni gari gani hiyo, ndo mi hukumbuka vizuri sana.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Hey, nikasikia ni best ya nani? Best ya Kairo.
Mm.
So unajua yeye amefika ile point ya the company is his, sindio?
Mm. Mm.
Everyone knows the company is his, and he actually wants to make a lot of decisions.
Mm.
Na akipatana na mabeshte zake huko nje anawaambia, "Hey, unajua, hey bro, uko na kampuni kubwa, si tupatie kitu ufanye nini?"
Mm. Mm.
Mazee ilikuwa imewekwa kwa tab ya kampuni gari ya beshte yake.
Ooh. Mm.
Hey, sasa hapo ndio vitu zililipuka proper.
Sasa between wewe na yeye.
Ah, proper.
Mm.
Vitu hapo ndio zililipuka proper.
Mm.
Then tukakosana vibaya. Hata nilienda kwa ofisi sikumsalamia.
Mm.
Juu mazee, mi nimebeba mzigo yote ya hii kampuni.
Yeah, 'cause hiyo ni betrayal of trust.
I'm not even making money.
Mm.
2022 siku make do.
Mm.
Pesa zangu zote zilikuwa tied up na kampuni.
Mm.
Then Ibra huyo ametoka, nimeachiwa kampuni peke yangu.
Mm. Na Ibra aliweza kurecover anything from hii stock yake?
No, after nimeonyesha hesabu, oh, stock yake.
Mm.
Stock yake mi nilimwambia tu deal na stock yake, gari zenye zilikuwa zimekuja zake, na tukaagree hapo, nikamwonyesha hesabu, he was okay with it, and he even agreed to transfer the 30% to me.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Oh, okay.
Sasa hapo ndio nilikuja nikapata now the 60% shareholding ya kampuni.
Mm. Yeah.